Na miguu inavimba, siwezi kutembea, lakini nikawa mzima. Nimeombewa nikawa mzima.
Piga makofi kwa ajili ya uponyaji, makofi kabisa. Wale wengine wenye shuhuda pia nimewaambia kwamba pia tuendelee kusogea mbele ili nipate idadi ya watu kwa haraka. Kuna vile umemwona Mungu kwenye maisha yako, usiogope kunyanyuka.
Nilikuwa nimekufa kabisa, lakini Mungu akanisaidia, akaniamsha tena. Akaniamsha tena.
Basi upige makofi.
Nilikuwa na shida sana kule nyumbani. Lakini Mungu amenisaidia sana. Nikiomba usiku kuna vitu tunaenda huko nje, nikaomba Mungu akanisaidia.
Nimekimbia kwa jina la Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Hebu kama sio mchapige moja, mimi nikiona mtu amenyamaza namfukuza kweli. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Mtu anakaa sasa, wewe unafikiri ukimnunia Yesu ndio unajibiwa? Ndio mama.
Miguu ilikuwa inavimba sana, lakini Mungu akanisaidia. Miguu ilikuwa inavimba sana na kupindika kupindika, lakini nikaja hapa Mungu akanisaidia. Mungu amenisaidia sana. Tumbo lilikuwa linauma, tumbo lilikuwa linavimba, sili chakula wala siendi hata mahali nakuwa nimefunga kabisa, lakini Mungu
Mmeshaelewa, pigeni tu makofi basi. Jamani, simpige makofi, Lakini Yesu ameshakuponya
nimefungua na kichwa linauma tena mara kwa mara, na mwili unakuwa unawaka moto na mguu inawaka moto, lakini nimekuwa mzima.
Piga makofi kwa ajili ya hilo, tuende kwa mwingine, tuende kwa mwingine. Umeshamaliza. Ukisikia furaha, yaani wewe ni Meru asili, sema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa mtu ambapo mimi sijijui, kwa maana saa yote mwili unakuwa mzito, saa yote mimi ninakohoa kikohozi, hata sijui ni kikohozi gani kinapita hapa kinanikaba hapa. Lakini usiku nilipoombea hapo na mtumishi, vile vitu nilikuwa naviona, kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa maana nililala vizuri kama watu wengine.
Vigelegele, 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 vigelegele kwa Yesu.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa maana nimeona matendo yake ni makubwa.
Amen. Makofi kwa ajili ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli na mimi ninaona furaha kwa maana nilikuwa usiku usike ninaona tu Mungu nikiwa nimelala naona vibaya sana, lakini kweli nimelala vizuri usiku.
Yesu amefanya. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Kwa heshima Mungu aliyonitendea, naomba wote tusimame tumpigie Yesu makofi.
Yale kuna kale kama mtumishi wa hebu subiri kidogo dada, kuna wimbo mmoja nasikia tuimbe kidogo.
Haitoshi, hayo ni ya kwangu.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kwa kuwa yote kwangu ni yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana. Yesu sema amina. Makofi kwa ajili ya Yesu, mashujaa wa Kilunga.
Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea kwenye familia yangu, kwangu binafsi.
Haleluya. Kuna watu siwaelewi, yani nimekuambia ikirudisha kichwa chako hapa, toka huko kwenye rejesho, toka huko shambani, rudi hapa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi kama shujaa, kama mtu aliyebarikiwa. Haleluya, haleluya. Ndio.
Binadamu nilikuwa nimekata tamaa, lakini Mungu alinitendea ile siku ya kwanza kabisa ya mkutano. Kwanza alimfungua mtoto wangu. Pili, nilikuwa na tatizo kwenye matiti takriban miaka 14. Ninatembea na msiba ambao ulikuwa mzito. Nimepitia hospitali zisizopungua 14. Hospitali ya kwanza nilikula milioni 14. Nikafilisi pale nyumbani kabisa.
Nikamaliza, haikutosha. Kakaangu akaniambia, dada, ninakusaidia. Nikafilisi kwa kaka, haikutosha. Shetani akajidanganya nimepona. Akaniambia nakuja kwa spidi zaidi nione. Akaniletea uvimbe. Chini ni uvimbe, juu uvimbe, siwezi kumnyonyesha mtoto. Huyu mtoto amenyonya kwa vyombo vile vya kunyonyesha. Lakini nilikuja hapa, ule uvimbe sijui umeenda wapi pande zote.
Ongeza kelele kwa ajili ya Yesu tena. Piga kelele kwa ajili ya Yesu tena. Piga Yesu makofi kwa nguvu ya kushangaza tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtenda miujiza yuko hapa leo. Amebeba majibu ya maswali yetu. Mtenda miujiza amebeba majibu. Piga Yesu makofi kama unaamini kwamba unaenda kutendewa mambo makubwa tena. Ndiyo.
Hata nikwambie kitu cha ajabu. Mimi kwenye kusanyiko kama hili na miezi miwili sitaki kwenda. Kwa nini? Inatoa harufu kama mzoga. Na miezi miwili sijaenda kanisani. Siwezi, najisikia kama vile yani nimenuka kabisa. Nzuri. Nimefika nyumbani miguu ikawa miepesi.
Huyo mama yuko wapi huyo mama? Mama nani hapa? Hajaja.
Mama yake hajaweza leo. Ninamshukuru yule mama kwa huduma aliyonipa. Kwa sababu kwa kweli asingenishirikisha nisingejua. Nilikuja nimehudumiwa, mimi ni mzima, hata kama bado sijamalizia kupona, lakini namwamini Mungu ninamalizia kupona.
Na huo uponyaji tunaomalizia hapa hapa. Amina.
Amen.
Yesu amefanya. Mpigie Yesu makofi tena. Ndiyo mtumishi.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru mchungaji kwa mambo makubwa ulionitendea. Kwa kuwa Mungu aliweka kitu ndani yako, Mungu akubariki pamoja na familia yako na familia nzima.
Jina la Mungu libarikiwe.
Mchungaji, Mungu akubariki na azidi kuinua huduma yako iliyoko ndani mwako, na ibariki familia yako na mahitaji yako ulionayo yote. Mungu akapate kutendea tangia sasa. Amen.
Sifa na utukufu, mpigie Yesu makofi na vigelegele kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Nezaita Daya.
Pia taomba dada urudi kwa ajili ya kumalizia hiyo huduma yako. Utarudi tu hapa mbele, unaweza ukarudi. Pokeleeni mtoto wake. Ndio dada, karibu. Mwingine mwenye shuhuda, kama una shuhuda usiache kupita mbele. Unapopita mbele, Yesu Kristo anazidi kutenda makubwa zaidi. Ndiyo mtumishi.
Siku ya kwanza kuja mahali hapa, mchungaji alisema ya kwamba kuna mtu atapata ufadhili. Nikasema Mungu anisaidie na mimi niwepo. Nilipofika nyumbani, baba yangu alipigiwa simu ya kwamba mimi natakiwa niende Ngongare nikapokee fomu ya ufadhili.
Sijaona shangwe za furaha, sijaona shangwe za furaha, sijaona shangwe za wamama, sijaona shangwe za vijana, sijaona shangwe za wababa. Yes!
Nikaenda nikapokea, nikapangiwa siku ya kwanza kwenda shuleni. Akaja huyo mtu, gari likaharibikia barabarani. Nikapangiwa siku ya pili, gari likaharibikia barabarani. Lakini nashukurie Mungu, leo nilikuwa nije kuchukuliwa, lakini mwenye shule amesema ya kwamba nitaenda Jumanne, na Mungu awabariki.
Vigelegele kwa Yesu tena. Mwingine wa shuhuda jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sema amina kama shujaa basi, kama unataka kutendewa nayo. Sema amina ukiwa unapiga makofi kwa ajili ya Yesu tena.
Na mimi nao ushuhuda wangu. Siku ya Jumanne nilikuwa naumwa, kitu kilivimba hapa pembeni ya sikio kama tezi, kama nimesababishia mshipa huo upande huu unauma sana. Sasa nikienda kwa mbali nabeba maji, lakini nikifika nasikia maumivu sana, kichwa kinauma upande mmoja. Nikashindwa kuja kwenye mkutano jioni. Baadaye mchungaji akanipigia simu akanikaja hapa, nikakutana na watu wengine, nikaona kama ndio wana shida kuliko mimi, nikawapisha. Kwa hiyo sikuongea na mtumishi, nikarudi nyumbani. Lakini nikaendelea, nikarudi nyumbani nikiwa naumwa. Ile jana nilikuwa nimeenda mahali, nilipofika hapo mahali, mtumishi akaja na mchungaji, wakaja wakafanya huduma pale, wakamwombea yule mama wa nyumba, wakamwombea sana, lakini bado mimi nikawa nasikia maumivu. Lakini nilipotoka pale nikawa nimejisikia uzima kabisa kabisa kabisa.
Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu tena.
Amen.
Ninaumwa niombee. Yaani yale maombezi tu kumwombea yule mama na mimi nikapokea uponyaji.
Uponyaji ukasafiri, uponyaji ukasafiri. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu.
Mtumishi, Mungu akubariki.
Amen.
Mchungaji, Mungu akubariki. Mungu azidi kuwainua. Amen.
Amen. Kuna mtu mwingine mwenye shuhuda? Ametenda, ametenda maajabu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Yaani nakiri kusema kwamba Mungu ananipenda sana sana tena kuliko ninavyomjua.
Kelele kwa ajili ya Yesu, kelele kwa ajili ya Yesu.
Mungu ameniponya.
Ameponya.
Kwa sisikii kwamba naumwa, lakini namshukuru Mungu. Mkono wa Mungu uliponifikia wa nguvu, niliona Mungu akinitendea. Niliona Mungu akiniponya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza kushauri, unaweza kukaa hapa ukajiona mzima, lakini hebu kimbilia madhabahu, kimbilia watumishi. Pia namshukuru Mungu kwa kanisa.
Kama mchoyo, piga kelele kwa ajili ya Yesu kabisa.
Kama mjagundua, hebu gundueni. Mungu ana neema ya pekee.
Kimbukeni kwa jina la Yesu.
Mna neema ya pekee. Mna mchungaji mwenye hofu ya Mungu. Alafu mtu wenye matunda unapigwa sana. Kwa hiyo msikubali kusikia anapigwa na nyinyi mkapiga.
Hapo kwenye hicho kipengele wamesimama hapo hapo. Kuna kitu nataka niambie hawa watu hapa. Unajua, hii ndio mara ya kwanza kufanya huduma kwenye kanisa la mchungaji mwenye upendo kama huyu. Kuna mtu mchungaji anakuja asubuhi anaambia mchungaji, mtumishi, na yara, kuna mahali tunaenda. Najua ni nyumba moja tunaenda, kumbe maskini wa Mungu anatembelea watoto wake. Anaambia tukitoka hapa ni hapo tu tunashuka kwa hapo, kuna nyumba nyingine hapo. Nikimaliza najua unaona tunashuka na hapa tu mtumishi. Kumbe maskini wa Mungu anafuata watoto wake. Mimi sijaonaga baba anatumia petroli anafuatilia watoto wake kuwapeleka. Sikia, simoja sinaga tabia ya kwenda kwa watu, lakini kwa huyu mchungaji nimepata kibali kwa sababu ni mtu mwenye upendo na watu wake. Sikia nikwambie, acha nikwambie ukweli, simaanishi nasema huduma ya mtu. Lakini kuna baadhi ya watumishi tunakupenda pale ambapo unakuja kuweka sadaka, ila ukipata shida hatukujui. Nakuambia ukweli kabisa. Lakini mimi ndo mara ya kwanza kufika kwenye huduma kuona mchungaji mwenye upendo na waumini anayekubali kuwafuatilia nyumbani. Wengine jana mtumishi wa Bwana ule mlima huko hivi, yani anakanyaga breki lakini pikipiki inaenda hivi, yani nikamwambia mchungaji hapa nimeona kabisa kwamba hapa kuna dalili za kupelekeka. Kwa hiyo nimefika kwenye ile familia nikajikuta kwanza moyoni nimeanza kumshukuru Mungu mimi mwenyewe Baba na kushukuru kwa kumtoa kwenye mlima. Maana niliona kabisa namna mpaka tunampelekea na pikipiki. Lakini tukatoka. Lakini alichokuwa anafuata ni kwenda kusaidia watu. Ni ngumu sana kupata mtumishi mwenye upendo. Ni ngumu sana sasa hivi kwa maisha ya sasa hivi kupata mtumishi anayekupenda na kufuatilia maisha yako na kufuatilia familia. Ni ngumu sana. Na waambia watu wakilenga kama mtumishi wa Bwana alivyosema, mmepata neema na msikubali kuichezea. Wewe ambaye ulikuwa hujajua, nasema funguka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Siku zote mtu mwenye matunda lazima unapigwa mawe kwa sababu ya kile ulichobeba. Lakini sijali kuambia mtu ulioko mahali hapa, haujakanyaga kwa bahati mbaya. Muumini wa hili kanisa upo kwa bahati mbaya.
Amenitendea mambo makuu. Amewafikisha watumishi mpaka kwangu. Hamna hata fungu la 10 hapa jamani. Lakini hakujali hilo. Alijali kila nafsi ikapona.
Bwana.
Lakini Mungu akakupa heshima mtumishi. Mungu